Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni siku ya jana Septemba 12 zilitoka taarifa kumhusu rapper PNB Rock kushambuliwa kwa risasi kabla ya kutangazwa juu ya mauti wake, na tukio hili lilitokea huko LA Los Angeles ambako rapper PNB Rock alikuwa akipata chakula yeye pamoja na mpenzi wake mida ya mchana. Taarifa za mwanzo ambazo zilitolewa na TMZ zilionyesha videos zikimuonesha rapper huyo mwenye umri wa miaka 30 akiwa amelala chini akivujwa na damu, na watu kwenye mgahawa huo wakiwa kama wamepanic, wengine wakisogelea kama kutaka kumsaidia. Na mashuhuda tukio hilo walisema PNB Rock alishambuliwa kwa kupigwa na risasi katika tukio la unyang'anyi ambalo lilifanyika ndani ya mgahawa huo, licha kuwa hakuna mtu yoyote mwingine ambaye alijeruhiwa ama kuumizwa vibaya katika shambulizi hilo. Kwenye taarifa hizo hizo za mwanzo, kabla ya kuja kuthibitishwa kwa baadaye kuwa rapper PNB Rock amefariki dunia baada ya kuwaishwa hospitalini kupatiwa matibabu, kuna video ambayo alipost kwenye ukurasa wa Instagram PNB ikimuonesha kuwa amevalia vitu vya thamani hasa chains. Na sio hivyo tu, kipindi ambacho alikuwa kwenye mgahawa yeye pamoja na mpenzi wake aitwaye Stefania Sebonan, yeye kwenye Insta story yake aliposti picha hii ambayo inaonyesha vyakula ambavyo alikuwa anapata katika mgahawa huo hapo LA, na kisha kutag mgahawa huo ulipo, yani location ya sehemu ambapo wapo, na imetajwa huenda hiki kikawa ni chanzo kikuu PNB Rock kuvamiwa mpaka kupigwa risasi kutokana na urahisi wa kufahamika kwamba walikuwa katika eneo gani. Tukio hilo lilitokea mida ya saa 7 mchana, na baada ya hapo zikaja kutoka taarifa rasmi baada ya kuwaishwa hospitalini ambapo huyo kwa ajili ya matibabu ya kuwa amefariki dunia, na jarida la Los Angeles Times limeripoti kuwa chanzo kikuu ambacho kilipelekea rapper PNB Rock kushambuliwa kwa kupigwa na risasi ni kuwa mnyang'anyi alikuwa akihitaji vitu vya thamani ambavyo alikuwa amevivalia hasa chains. Hii ni moja ya sauti ya moja kati ya mashuhuda ambao walikuwepo katika eneo hilo, ambapo anaelezea kitendo ambavyo kilitokea mpaka kupelekea rapper PNB Rock kushambuliwa na mtu ambaye alitajwa kuwa aliingia katika eneo hilo na kisha kumpiga risasi rapper PNB Rock na kisha kutoweka kwa gari katika eneo hilo. Taarifa za kifo chake ziliripotiwa ndani ya dakika 30 baada tu ya tukio zima kutokea saa 7 na dakika 23 mchana, na kisha saa 7 na dakika 59 kuripotiwa kuwa kwa majeraha ambayo aliyapata amefariki dunia. PNB Rock jina lake halisi ni Rakim Haran, mkazi wa Philadelphia, na kwenye maisha yake ya kimuziki alitoboa mwaka 2015 rasmi, lakini amekwisha kuachia album zake mbili enza uhai wake. Album ya kwanza ilitoka mwaka 2017 itwayo Catch These Vibes, lakini mwaka 2019 album yake ya mwisho alitoa inaitwa Trapstar Turned Popstar. Lakini ukiachana na ukubwa wa kazi zake, alikuwa amekwisha kushirikiana na wasanii wakubwa kwa nchini Marekani na Uingereza kama Ed Sheeran, Nicki Minaj, Chance the Rapper na wengine. Alianza kuzingatiwa mwaka 2015 kutokana na hits ambazo aliziachia back to back, Freak mwaka 2015 na single nyingine inaitwa Selfish ambayo ilitoka mwaka 2016 mpaka kushika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100. Rapper huyu ameiaga dunia akiwa na umri wa miaka 30 na amewacha watoto wawili wa kike ambao ni Miran pamoja na Suru ambao aliwapata na mpenzi wake huyu ambaye ametajwa huenda kikawa ni chanzo kikuu ambacho kilipelekea wao kuvamiwa katika eneo ambalo walikuwepo aitwaye Stealth. Kwa hiki kitendo ambacho kimetokea kumhusisha PNB Rock kuuawa kutokana tu na kuwa shot huko LA, kuna hii interview ambayo ni latest interview alifanywa na DJ Akademiks, na pia ameweza kuipandisha upya DJ Akademiks the ambavyo alikuwa akifanya conversation na PNB Rock enzo wake na kuzungumzia moja kati ya incident ambayo iliwahi kutokea kipindi ambacho alienda LA pamoja na familia yake ni PNB Rock akiwa na Steph pamoja na watoto wake wawili, na kisha kuna watu ambao walimzonga ni kama kutaka kumfanyia unyang'anyi, licha kwamba alikuwa na familia yake, akajaribu kujidefend kusema kwamba inakuwaje mnataka kuleta uhuni wakati mnaona kabisa nipo na familia yangu, yani akimaanisha mpenzi wake pamoja na watoto wake. Hii ni conversation ambayo ilikuwa ni very very positive, kwani DJ Akademiks alikuwa anazungumzia matukio ya kihalifu ambayo yamekuwa yakitokea sana LA, hasa kuhusishwa mastaa wa muziki kupigwa mpaka kuuawa, yani kupigwa kwa risasi na hata vitendo vya unyang'anyi, na kuitaja LA ama Los Angeles kitovu cha rappers kuuawa, for instance Tupac, Big na kadhalika. So kwenye hii conversation ndipo naye mwenyewe PNB Rock akawa amezungumzia kile ambacho kiliwahi kumkuta. Nataka usikize hapa kupitia sauti hii.
LA's always felt a little spooky to me. And just tell me, and it's fine. You tell me if it's just me being pussy. But like just LA, I think because LA is synonymous with the death of Biggie, death of Pac, taking off of them mid-dinner.
No. Bro, somebody tried me on Fairfax, like mid-pandemic. But it was like another one of, I don't know, I guess because be sweet, you feel me?
Why they so bold though?
And they just, you see me with my family, they think I'm just out here lacking. You know what I'm saying? So it would be one of those type of situations. So where like,
Yeah, they're just walking up to them this thing like broad daylight, like, yo, give me your chain. Like I'm like, yo,
no, try me on something. It'd be like every time, I don't know, but it'd be like, I be on I'm not, where I'm from, we like sneaky criminals.
are they trying to take your jewelry or some shit?
Like in LA, it's like they bold.
Yeah.
It's like they want you to know, they want to spark a conversation with you first before they get into some shit. Some of them might just go crazy. Like I know some niggas like that too. They might not even, they might be on their sneaky shit too. But the majority of the times I got into some shit, it was like they just gave they drop up too fast. You feel me? So the second time I got into some shit, it was like talking loud, wanting me to hear their conversation. And it's like, I'm with my peoples. Like I'm with my daughter and my girl. Like, why they talking about this gang? This, like, this around. Like, we outside, we on Fairfax. I'm like, man, you know, I already peeped the blitz. We out.
Is gangsters out there on Fairfax like wild like that?
Like, that's what I'm saying. Like, what the is going on? Like, I'm on Fairfax right now. So I'm like, man, we out of here. You feel me? Like, we going. My girl, like, no, we ain't. What's wrong? I'm like, I'm just going off of the vibes. Like, we out.
Is she peeping the energy? Because I'm guessing you on point.
No, she ain't peeping. Yeah, she ain't peeping. She was thinking I'm tripping.
Yeah, that's the thing about women sometimes, man.
She be thinking I'm tripping. So in the mix of all this, I'm like, no, we out. So she peeped that I'm serious. She like, no, we out.
Kwa sasa maofisa wa usalama LA wanafanya uchunguzi kubaini ni nani mhusika mkuu ambaye ameweza kupelekea kuyakatisha maisha PNB Rock, na kuwa taarifa rasmi zitatoka baadaye. Na kitu kikubwa ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni reaction za mashabiki ambao wameweza kulaani vibaya sana ama kumtaja Steph mpenzi wa PNB Rock ameweza kuhusika pakubwa sana kwa kuitag location kuonesha sehemu ambapo walikuwepo na kwamba hiki ndicho chanzo kikuu. Hii iliweza kupelekea kuwepo kwa reaction kubwa sana za baadhi ya mastaa ambao nao pia waliweza kuguswa na kutoa mitazamo yao juu ya zile attackings ambazo Steph alikuwa akipewa na mashabiki wa muziki wa rap, ambapo Cardi B kupitia Twitter aliandika hivi: ninashangazwa sana na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimtafuta Steph na kumshambulia kwenye mitandao ya kijamii, wakati huu ni muda wa kutokumlaumu, lakini kumpa pole na kumliwaza kuliko kumlaumu zaidi yeye pamoja na familia yake. And upande wa Nicki Minaj aliweza kutweet katika engo nyingine zaidi, na hapa akiwa kama anaonyesha kutokufurahishwa na kitendo cha baby mama wa marehemu PNB Rock kuitag location, ambapo alitweet hivi: baada ya kifo cha marehemu Pop Smoke hakukuwa na njia nyingine, lakini bado kuna watu kwa wapendwa wao na hata rappers wamekuwa wakitag locations za sehemu ambazo wapo, kisha kama utag huo mgao ambapo PNB Rock pamoja na mpenzi wake walikuwa wakipata chakula na kusema hivi: poleni kwa mama pamoja na familia yake. Hiki ni kitu ambacho kinalifanya kuogofya sana. So hii ni tweet ambayo pia ilikuwa na reaction nyingine sana, hasa kwa baadhi ya mashabiki kumwattack Nicki Minaj, ni kwa nini hajua positive, ni kwa nini kama amezungumzia kwa ubaya zaidi. Na kuna wengine pia wakawa wanasema kwamba anajaribu kuzungumza mambo ya wengine, lakini anajisahau kama yeye mumewe ni sex offender, ni mtu ambaye aliwahi kuhusika kwenye makosa makubwa sana ya ubakaji na unyanyasaji wa kingono. Baada ya kuwa tagged, Nicki Minaj kupitia Twitter naye pia kama kurespond kwa wale mashabiki ambao walikuwa wakimtag pakubwa sana, ambapo alikuja kusema hivi: yeye ameamua kuzungumza kwa mtazamo wake kama rapper, lakini pia kama mama, na anafahamu kabisa rappers kama hawa wametokea sawa kwenye mitaa ambapo wamejihusisha na masuala ya kihalifu, lakini wamekuwa kifight kupitia muziki kuhakikisha kwamba wanaendesha maisha yao, wanaendesha pia maisha ya watu wengine, na ameweza kuguswa pakubwa sana na kifo cha PNB Rock, tofauti na vile ambavyo watu wameweza kumdefine kupitia tweet ya kwanza ambayo alikuwa ameiweka. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kinaendelea kumhusu marehemu PNB Rock ambaye alizaliwa Disemba 9 mwaka 1991 na amefariki Septemba 12 mwaka 2022 akiwa na umri wa miaka 30. Hii hapa ni SNS Management.